Mashule, hasa hasa wasichana na teenagers.
Naam. Sasa Jacinta, leo hii tunataka tuzungumzie maswala ya watoto wa kike ama ukipenda watoto wa kisichana. Unajua kama mtoto msichana pale shuleni, pale nyumbani, katika jamii changamoto zipo. And kama umekuwa keen sana statistically, the rate at which teenage pregnancy ziko, it's very high, it's alarming. People need to speak about this. The government has spoken about this. Lakini hivi vitu havipunguki. Je, tukianza tu labda, what are teenage pregnancies?
Teenage pregnancies ni in brief, I can say it's pregnancy to girls under the age of 18.
Naam.
Yeah, and we have seen that it has come up to 9 years nowadays. So teenage pregnancy ni kweli iko kwa wingi and serikali to as a government tumejua ya kwamba the percentage has gone up to over 60%. And that is very alarming. And thank you for this time. I think tunaweza jadiliana tujue ni shida gani ama vile tunaweza saidia hawa wasichana wa kike.
Asante sana. Kama tujazungumza maswala sana, ningependa tucheze kitambulisho cha makala haya, alafu tutakuwa tunaendelea kutoka hapo.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala yetu tujadiliane, makala yetu tuelewane, tuweze pamoja, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Kweli kabisa ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC msikilizaji. Leo ikiwa ni makala ya 16 tunazungumzia masuala kuhusiana na teenage pregnancies ama vilevile ukipenda jinsi ambavyo jamii, wewe binafsi na walimu pale shuleni wanaweza saidia sana watoto kuendelea kukaa shuleni, japokuwa changamoto zipo, upungufu upo, lakini tutafanya vipi kuhakikisha kwamba jamani, hawa watoto wa kike wanasalia kuketi pale shuleni? Na Jacinta, ningependa kuelewa nini haswa wewe, najua ni afisa ambao umekomaa sana katika hii sekta na unaelewa haya mambo sana. Unahisi ni kipi ambacho kinachangia sana teenage pregnancy in this late age? Unapata kwa mtoto wa miaka 13, mtoto wa miaka 12 amejifungua mtoto, hata hayuko macho, hata haelewi mtoto mwenyewe anaenda kumchunga vipi. What really causes this?
According to the research that we have done, especially to the teenage girls, we realize that most of them is lack of knowledge.
Naam.
They have not been empowered to understand exactly what happens, and especially when they are engaged into sexual activities as a young age. They think it's just love and that's all. The other thing also, we realize that the parents have kept a gap between them and their children, and especially the girl child, such that they have no information of exactly what happens to their body and what partakes of early sex. So this is something that has been a gap. And when these girls are idle, you remember in time of COVID, when the schools were closed, most of them were at home. They were not engaged in anything. So the best thing they could do is just to have sexual relationship with anybody that they came around with. And that's the time we got a high number of teenage pregnancies. We also realized that girls are out of school, most of them when they're out of school, due to various reasons, maybe lack of school fees, maybe because they don't know what next in life, they engage themselves in going out, and what they do, they want to get money. And what at the end of the day, getting money, it is been exchange of sex. Another thing is poverty. We realize that some homes, these girls, as much as they want to go to school, but their parents cannot afford. So they let the girls get out and they have no time for them. So basically, lack of information. And when we engage our girls, that would be a very good idea, because we have realized that Most of them, they get unwanted pregnancies because of lack of information.
So according to you, Jacinta, you are like kulipuka kwa COVID-19 hasa ilichangia sana mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi.
Kweli kabisa, ilichangia sana. Huo muda wote ambao walikaa nyumbani, wengi wao hata wakati walikuwa naweza kuona katika runinga, wengi wakiambiwa kwamba walifanya mtihani wakiwa wajawazito, wengine wakiwa wanajifungua. Huo muda kwa kweli walikuwa ni wengi compared to any other years before. This is came about because of being at home for a long time and not being engaged. This age is very, very, very controversial because once they are idle, their minds think of the negative things. But once they are occupied, like when they're in school, it plays a big role in their life. Yeah.
Very true. Na tulipata kuzungumza na baadhi ya wazazi ama baadhi ya wananchi pia wakatolea mfano ama wakachangia mada hii. Wengi wakawa wanasema kwamba jamani, uchochole. Jacinta, kwamba uchochole pale nyumbani, hasa watu ambao wanaishi katika mitaa ya mabanda. They're like complaining food is not there. Mama labda alikuwa pale nyumbani pia yeye ni mama mmoja, hana mume katika hiyo familia. So it's much harder yeye kuprovide for the whole family. Labda mama alijifungua pale watoto wanne, watoto watano, katika kutoelewana mume akaondoka, akabaki ni mama peke yake, ama labda akabaki baba peke yake. Mama pia katika shughuli nzima ya kutafutia watoto wake inabidi akaweze kutoka kwenda kuwatafutia. And to make it worse, so dangerous ni kwamba mama anajihusisha kwa vitu ambavyo kiyeye vipo sawa, but again in the eyes of these children it is bad manners. Mama anatoka anaenda kukaa huko for a week, hata anaenda huko 2 weeks, ameacha hawa watoto wadogo na msichana mdogo pia. Huyu msichana ndio atashughulikia vipi, watakula vipi? So akawa anasema kwamba jamani, pia kina mama pia wanachangia sana. Sijui hilo unaliona vipi?
Ni kweli kabisa, due to poverty, wengine wao wameweza kujitafutia na njia zingine, but despite that, njia ni nyingi za kupata chakula.
Naam.
Ukaweza fanya kazi, unaweza enda kufua nguo, unaweza enda kuuza matunda, unaweza uza mayai. Huyo mwanamke pia anaweza pata kazi nyingine. Anaweza fundisha pia watoto wake kumsaidia kazi, na hapo anaweza pata chakula for that day. Hata anaweza pata malazi na mavazi, but haiwezi ikakuwa kutafuta pesa ama chakula. Ni lazima mama aende nje awache watoto, mama aende nje awache watoto, aende akatafute kwa njia zingine ambazo hazifai. So there are so many ways that you can get money.
Naam.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Kweli kabisa ni makala ya Tumaini, msikilizaji, hapa ndani ya masafa 99.9 Mtaani Radio. Awamu tu ya pili tunazungumzia masuala ya watoto wa kike pale nyumbani. How will we help these kids kuendelea kukaa pale shuleni japokuwa ni changamoto, msikilizaji. Vile vile pia kumbuka kwamba unaweza changia hii mada kupitia nambari ya studio 0710606799 ama ukipenda pale Facebook tupo wazi, tuko live YouTube. Msikilizaji, unaweza changia hii mada ili tuweze kupata suluhisho jinsi tunaweza saidia hawa wanafunzi. Vile vile pia Jacinta, kuna baadhi ya maoni ya wazazi tuliozungumza nao, wacha tusikize walikuwa wanasema vipi, alafu baadaye tutakuwa tunaendelea na mazungumzo. Jacinta, kuna baadhi ya maoni ya wazazi tuliozungumza nao, wacha tusikize walikuwa wanasema vipi, alafu baadaye tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu.
Shida ile ambayo inatokea kwa hawa wasichana wetu ambao wanaopata mimba mapema, unakuta msichana anapata mimba mapema. First thing naweza kusema ni kulingana na wazazi na maisha yale watoto wanapitia kwa wazazi, au msichana pengine ilifika pahali, amefika pahali kuanzia, unaona kuanzia hapo 14 kuendelea mbele mpaka amekuwa anapata mimba mapema. After that tamwambia twende kwangu, kienda kwangu atamfanya nini? Si anamshika. Sasa ile sasa atakuwa ameshikwa, hata kubali kumwambia mama. Unaona, anakuja pengine analia, anasema niko mgonjwa, amuelezei mama what is going on, ananyamazia, ananyamazia. Sasa wewe baada ya miezi 3 ndio unaanza kuona msichana amebadilika, huelewi ni nini. Sasa badili ukae chini na saa zile anakuja pengine unataka kumuuliza, unaanza kumharass. Unaona, unatumia njia za kama kutaka kumwambia mambo makali makali, badili umpe ile umpeleke polepole, unampa step by step, namwambia msichana wangu nakuona siku hizi sijui ni nini mbaya tu, nieleze, sina ubaya, na tukae, mkae chini, kwa sababu lazima ukae na mtoto chini.
Wazazi wasomeshe watoto, sababu mtu kama amesoma anaweza jua, at least anaweza jua kuishi. Kuna tofauti ya survivor ambaye ameenda shule na ule hajaenda.
Ye, kwa majina naitwa Wainaina Kamau, kiongozi pale Dagoretti Social Justice Center, na ni muhimu sana watoto wote wa Shule na wakue shuleni kwa sababu dunia ya saa hii bila masomo kutoboa ni ngumu sana. But again pia lazima pia tuangalie mambo wa kadhaa wa kadhaa kama chakula inayopeanwa shule. Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu labda unakuta akienda shule anafukuzwa, anaambiwa hajalipa ile pesa ya chakula. Pia tuangalie mambo ya coaching, walimu still it's illegal. Walimu pia wanalipisha watoto coaching, tuition fee na ni illegal. So unakuta ule mtoto juu haezi afford kupata hiyo ama mama yake haezi afford pesa ya chakula, inabidi anakataa kwenda shule kwa sababu anajua tu atafukuzwa. So ni muhimu sana pia watoto wote wakuwe shuleni. So ni muhimu sana pia watoto wote wakuwe shuleni.
Tunatafuta za jamii, maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na leo niko na mgeni katika studio ambaye anazungumzia kwa ndani, anapambanua sana kwa ndani visa ama sababu ambazo zinachangia watoto hawa kupata teenage pregnancies. Now what is to be done? Wewe kama mzazi unahisi ni kipi ambacho unafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba watoto, japokuwa changamoto zipo, umaskini upo, sababu zingine tu zipo, but again watoto hawa wanapaswa kuwa shule. 06763 Facebook Mtaani Radio, tuko pale YouTube live pia, unaweza drop comment yako ama ushirikisho wako kwa mada hani gani. Nao Jacinta, tunaporejelea mazungumzo yetu katika maoni ya msikilizaji ama katika hizo sauti ambazo tumesha kucheza tu muda mfupi ambao umepita, unahisi ya kwamba yule mama, ile sauti ya kwanza iliyozungumza inasema kwamba wazazi pia mara nyingi huchangia watoto kupata mimba za mapema. Sijui wewe kama mzazi na pia afisa unayeelewa haya mambo, je, usemi huu ni ukweli? Na kama ni ukweli, what is the solution?
Kidogo ni ukweli na solution ningesihi kwamba wa mama ama wazazi tafadhali wawe na solution ningesihi kwamba wa mama ama wazazi tafadhali wawe na uhusiano mzuri na wasichana wao, kwamba wakiwa nyumbani, wakianza kwa ule umri mdogo, wasingojee msichana afike miaka ya 15, 17, hapo ndio anaanza kumwelezea mambo vile yalivyo. But akiwa mdogo vile yalivyo. But akiwa mdogo pale kutoka 7 years, 5 years, mtoto anaelewa na anaona. Lakini mzazi akiweza kumwongelesha, mtoto ataendelea, msichana atakuwa akijua ya kwamba this is bad and this is wrong. And already wako na uhusiano mzuri, wamekuwa free. Hata wakati msichana, kuna wakati wasichana wanaenda nje wanakuwa abused sexually, na ananyamazia, hawezi ambia mtu. Lakini kama alikuwa na uhusiano na mama yake ama na mzazi yeyote, hata kama ni babake, atakuja na amwambie this and this happened, na aweza kuelezewa. Na hapo ndio tunaambia wazazi ya kwamba jaribu sana muongee na wasichana wenyu ama watoto pia, kijana na kike wote, kwa sababu vile wanaendelea kujua these things are happening in the community, wanaona kwa mtandao, but they don't know who to ask or who to give the right information. Mzazi mwenyewe ndio mtu wa kwanza kuweza kuongea na hao watoto, kuweza kuongea na hao wasichana. Akifika pale 14 atakuwa na information yote. Kuna wengine wazazi ya kwamba hawaelewi, kweli tunajua hivyo. Kuna mahali unaweza peleka hao watoto, unaweza refer kwa hospitali yote ilipo karibu nawe. Kuna mtaalamu pale ambaye anajua haya mambo, anaelewa na ataweza kuongea na. Pia shule, kuna watu wanatembea mashule kila wakati wakienda kuongea na wasichana. Kuna miradi tofauti katika kijiji, kuna Dreams ambao wanaongeanga na wasichana, wanawaelezea kama wakati wamefunga shule, unaweza kuwahusisha hapo, wanaweza kuongeleshwa zaidi na zaidi, na ndio waweze kuelezewa kwamba ukitembea hivi ama ukienda na jamii fulani, kwa sababu muda huu wamefunga shule, pia pressure ni nyingi. Wanatembea, wanaelezana wenyewe, na saa ingine wanapotea kwa sababu ya kutojua. Wazazi na ningewahimiza tafadhali, kuweni marafiki na watoto wenyu na muweze kuwaelezea vile inaendelea. Mzazi asiwe ndio ana contribute kwa teenage pregnancy, akuwe ni yeye anaweza kuzuia msichana kupata mimba.
Na Jacinta, talking of wazazi kuhusishwa katika swala la kusaidia watoto kuendelea kukaa shuleni. Kuna pale mzazi katika mtaa, jambo ama story ambayo nimekuzungumzia hapa awali ya kwamba kuna wale wazazi watepetevu tu. Mzazi anatoka alienda kutembea hata hajui familia ama watoto walioacha nyuma wako namna gani. Yeye akikuja moja mbili tatu zimeshatekelezwa. Yeye anasifia huyu mtoto kutojua kwamba anampoteza. Kwa mfano, uliacha pale gasi ikiwa empty, wewe ukaenda tu zako, kurejea gasi ilikuwa refill. Huelewi huyu mtoto mdogo 14 years, 13 years alitoa wapi hela ambazo alitufalia hii gasi na sikumwachia hela zozote. Hivyo inamaanisha kwamba wazazi wengine pia wanachangia hivi visa.
Kweli kabisa. Mzazi anachangia kwa kutoelewana na msichana. Nimesema ya kwamba mazungumzo ni mzuri sana. Hata wacha mambo ya gas. Msichana kitu ya muhimu sana wakati yako na menstrual, anakosa hata zile pads, na mama anajua vizuri anahitaji. Msichana atafanya nini? Ataenda kutafuta mahali pengine. Mzazi pia lazima ajue, hata akiona msichana wake ako na simu, hakikisha umejua imetoka wapi. Juu ujue ali exchange na nini ndio akapata hiyo simu. Lakini ukimnyamazia ama ukuwe wewe upatikani, inakuwa ni shida ingine. It's very very important mzazi ajue mtoto anatoa wapi pesa na anatumia kwa njia gani. Unaweza furahia ya kwamba amekusaidia kwa njia moja ama nyingine, lakini amekusaidia kwa njia moja ama nyingine, lakini inakuja in an exchange for sex. Sasa hiyo pia inaleta shida zingine. Msichana anaanza kuwa na teenage pregnancy, anaweza kuwa na magonjwa fulani ambayo imechangia kwa sababu umefurahia ya kwamba ameleta usaidizi kwa boma. Hiyo si mzuri kwa msichana.
Yes, because some parents also issues, let me talk of contraceptives. Issues za contraceptive does bear a lot of harm. Hata kwa kina mama tu wakubwa, mama zetu, contraceptives does a lot of harm. Unapata kwamba mama tena yeye ndiye anasaidia huyu mtoto wake ati jinsi ya kuepuka mimba, anamuweka katika kuzoea mambo ya contraceptives. Contraceptives iko na health issues. I don't know if health wise sijaelewa sana, but I believe iko na health issues. Tulikuwa tunaambiwa kwamba inaweza cause pale infertility ama inaweza kuletea changamoto pia fulani fulani.
Ndio.
Nao yupo mzazi ambaye anahusisha mtoto wake katika anamsupport kufanya hivyo vitu vyovyote, alafu ikifika sehemu fulani anamuingiza katika mambo ya contraceptives, usipate mimba. Ikifika sehemu fulani anamuingiza katika mambo ya contraceptives, usipate mimba. Yes, mtoto hatapata mimba, lakini ugonjwa.
Kweli kabisa. Ya msichana especially akiwa mdogo, sio mzuri kabisa. Health wise iko na complications nyingi sana. Msichana mwenyewe anaweza kuwa atakuwa na infertility ambayo itakuwa ni kwa sababu alianza contraceptives mapema. Anaweza shikwa na magonjwa, high blood pressure, juu ya kwamba yeye anatumia bila kujua the consequences of all that. Pia atazuia mimba kweli kwa kiwango fulani. Nayo magonjwa HIV, cancer of the cervix ambayo saizi imekuwa mingi sana, hata magonjwa mengine mengi inaendelea kupata wamama, hata mental health. Ugonjwa wa fikira, msichana atakuwa akijiuliza why all this? So hiyo pia ina contribute. Wazazi ningependa kuwahimiza ya kwamba msichana mdogo asiweze kupewa contraceptives, na kama anaweza stahili kupewa, aende kwa hospitali ama kwa huduma ya afya, ataelezewa zaidi. Anaweza kuelezewa ndio, you can do without sex or you can use other methods like abstinence kuliko kutumia nini contraceptives kama ni lazima, lakini kunalingana na miaka. Cha muhimu kabisa, wacha tuongeleshe hawa wasichana. Wanaelewa na wanajua zaidi wakisikia especially kutoka kwa mzazi na Wizara ya Afya, mhudumu.
Na jamii haswa kiujumla, jamii inaweza kusaidia vipi? Kwa sababu talking of teenage pregnancy, you can't imagine 11, 12 years, 13 years, 14 years old ambaye ujauzito ama ana ujauzito. Ina maana kwamba kama hata mzazi ameshindwa, je, kama jamii pia tumefail kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawasaidia?
Kiwango fulani jamii pia tumefail as a community because hawa wasichana tunaona wakirandaranda humu, tunaona wakiwa wafanya mapenzi na vijana, tunaona hata wameenda kwa wazee ambao ni wa rika ya baba yao kwa upande wa kutafuta pesa tu, ama pia kukosa kuwaelimisha. Sasa hapo pia jamii, wacha tushike hawa wasichana mkono tuweze kuwaelezea zaidi. Ukipata msichana ako mahali ambapo pako na wanaongea na wazee ama anajihusisha katika hiyo mambo, ni vizuri kuweza kumwelezea na tukue a good example. Na pia si vizuri ambao unaona msichana anatafuta pesa kwa njia zingine, tunaweka kitu inaitwa stigma. Yeye mwenyewe anajidharau, akishajidharau sasa anaanza kwenda Fanya chochote anaweza fanya. Hata anaweza kuwa sasa na jinsi ya kwenda hata kujitoa uhai, kwa sababu ameona community pia imemkataa, na ili ghafla yeye mwenyewe ndio hajaelewa, ama sio kupenda kwake, hajui na haelewi. Na kama anaelewa amepotezwa, hakuna mtu wa kumshika mkono. Tukiona wasichana wa aina hiyo, wale wako na mimba, tuwasaidie. Tuwasaidie kwamba tuelezee ndio hapo sio mwisho, utaweza kupata mtoto na uendelee na maisha na urudi shule. Wale ambao bado hawajapata, tuweze kuwaongelesha, wasiweze kufika hapo. Sisi as a community we have a role to play. And especially wa vijana na hawa wazee, I'm sorry to say, wacheni kutumia hawa wasichana kwa njia yoyote, because wakiona mnawapatia pesa, pia anaenda anaita mwingine anakuja, ama pia wanakuwa abused bila kupenda kwao, anakuwa anapitia jinsia za aina nyingi sana in the name of kutafuta pesa. As a community pia ni vizuri tuweze kusaidia wasichana, even to report. Ukiona mtu ambaye anafanya jambo hilo, kuna community health volunteers ambao kwa community, kuna chief pale, kuna SGBV coordinator, watu ni wengi mtaani. Just report, ndio hao wasichana tuweze kuwasaidia, na jamii ndio utaweza kusaidia haya mambo ya teenage pregnancy.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Bana, bana.
Hii ni mtaa yetu ama? Mama Joy, mnajua mashida zile Joy na wenzake hupitia shuleni ama? Kiongozi wa dini, unaelewa shida washirika wako wanapitia ama?
Ndio.
Chief, Kesi umetatua mingi na unaelewa mashida watu wanapitia huko kwetu ama?
Naam.
Mimi nina swali moja. Nini kinatuzuia kujadiliana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kuelewana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kutatua shida zetu na kuweza kwa pamoja?
Hakuna.
So, tupatane wapi?
Makala ya Tumaini.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Naam, kweli kabisa ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC. Msikilizaji, dakika 10 baada ya saa 6 za mchana. Wewe pale nyumbani naamini unafuatilia haya mazungumzo. Leo ikiwa ni Thursday, makala ya Tumaini, makala ya 16. Niko naye afisa ambaye anazungumzia masuala ya teenage pregnancy. Mzazi, kumbuka kwamba watoto wako katika holiday refu sana pale nyumbani. Wengine wamekupa kichwa ngumu, hata ukiwaongelesha hawawezi kuelewa ama hawawezi kusikia. Na sasa huwa na sababu ya kusikia mazungumzo, kwa sababu itakuwa inakusaidia pale nyumbani kuhakikisha kwamba hata wewe mwenyewe unachukua jukumu la kuzungumza na watoto wetu wako kuhakikisha kwamba visa vya teenage pregnancy vinaweza kupunguzwa. Nao Jacinta, kuna usemi gani ama kuna mambo fulani yamekithiri hivi karibuni ama hivi majuzi ama leo hata tunavyoishi? Unapata kwamba kila wakati unapoangalia TV, unapoangalia social media, visa vya baba amelala na mtoto wake ama mtoto wake amelala, mtoto amelala na mama, mtoto mchanga, kijana mdogo amelala na mama mkubwa. Sijui nani wa kulaumu na visa kama hivi?
Italingana ni mahali gani vitendo kama hivyo vimefanyika. Wakati mwingine pia tunaweza laumu mzazi, naye pia ukifuatilia unaweza kuona ya kwamba lazima labda alilazimishwa. Mtoto pia anaweza kuwa alilazimishwa ama hakujua kulingana na ile miaka ako nayo. Lakini sasa cha kublame hapo sasa ni wazazi wenyewe, sababu mtoto ni mdogo, hajafikia kuelewa ya kwamba what is happening, lakini mzazi ndio wa kulaumiwa katika hili jambo. La pili pia ni pale mazingira penye anaishi. Mzazi ama huyu mtoto pia amekuwa akiona mambo yanafanyika hapa na pale, aliona sister yake akinajisiwa, aliona ndugu yake akipitia haya, lakini hakuna jambo lilifanyika, hakuna sheria ilichukuliwa pale kwa sababu ya hiyo kitendo. Sasa yeye inakuwa anaendelea kujua ni kawaida, lakini mzazi anaweza kuwa analala na msichana yake ambayo ni mdogo. Hapo ni mzazi wa kulaumiwa, yeye ndiye ako na shida juu yeye ana uwezo wa kuelewa, yeye ni mtu mzima.
Mhm.
Hata pia vile vile kijana na mama pia hapo ni mzazi anaweza laumiwa sababu mtoto ni mdogo, hajaelewa. In fact inakuwa sasa ni gender based violence, na hapo anaweza chukuliwa hatua sababu ameweza kudhulumu mtoto ambaye hajaelewa ama hajafikisha miaka ya kujua mbaya na nzuri.
Mhm.
So that is the parents who are to be blamed.
Mhm.
Yeah.
Saizi Jacinta, tuko kwa 16 days of activism to stop GBV.
Yes.
Na kuna wale watoto ambao saizi tukizungumzia hivi tayari wamedhulumiwa.
Kabisa.
Dhuluma haikuji tu ati mtu atakuchukua akuchape. Unaweza dhulumiwa kimawazo, unaweza dhulumiwa pale kimwili, unaweza dhulumiwa hata kimafikra pia. Dhuluma ziko mingi. Na unapata kwamba kuna jamii bado zinaishi katika culture. Unapata FGM bado inatekelezwa. Huyu mtoto anaishi na hiyo trauma, anaishi na hiyo uchungu. Labda kuna zile jamii zinakubali na watu wote wanaelewa, lakini kuna zile bado hawajakubali kulingana na saizi maisha imekuwa digital sasa. Watu wametoka kwa vitu za kitambo, saizi watu wako kwa vitu ambavyo ni ya kisasa, maisha ya kisasa.
Naam.
I don't know, mtoto mwenye pale nyumbani anapitia trauma ya FGM, unaweza mshauri vipi?
Hata wakati tunafanya hii mambo ya 16 days of gender based violence, to stop gender based violence, ya muhimu sana tunasema speak out, ongea, share with somebody else, usinyamaze pale nyumbani.
Mhm. Mhm.
Huyu mtoto kama anaweza kuwa anasikia ama anaweza kuwa mahali anaweza kimbia, ambie yule mtu ako karibu naye, mtu ambaye ana trust, asinyamaze, kwa sababu kunyamaza, kuweka mwenyewe pia itamletea shida zingine. Mtoto ambaye ako pale nyumbani na anaweza kuwa na anaelewa ya kwamba akisema, akizungumza na mtu atasaidika, asinyamaze. Kama ni mdogo na ambaye haelewi, kuna jamii hapo karibu, kuna ambao wanaweza elewa, waweze kumsaidia. Hata ambao watu wa Wizara ya Afya wanaenda round wakiuliza, wakiangalia what is happening on the ground, wanaweza kuwaripotia na waambia kwamba boma fulani, this and this is happening. So the best thing, don't keep quiet, report, report and speak out. Thank you.
Jacinta, madhara ya FGM ni gani katika afya ya mtoto msichana?
FGM kweli tulikuwa tumesema ya kwamba tumemaliza FGM kabisa, lakini kuna wachache ambao bado wanaendelea na hayo maneno. Ya kwanza, it is very very painful to the girl.
Mhm.
That is number one. Anaweza kufa kwa sababu ya uchungu. Anaweza pia kufa kwa sababu ya kutoka kumwaga damu nyingi, na pia maisha yake hapo baadaye yataweza kuwa ya shida kabisa, kulingana na vile alitekelezwa hilo jambo. Anaweza kuwa hataweza kupata mtoto vizuri, hataweza kufurahia ndoa yake, na pia infection, anaweza kuwa na magonjwa mingi sana ambayo yataweza kumshika wakati anafanyishwa hicho kitendo ama baadaye. Wengine wameshikwa na shida zingine nyingi, wakati wa kujifungua watoto wanaweza kuwa wana shida, hata wengine wanakosa fahamu wakati wanazaa watoto ama wakati wanafanya hicho kitendo. Kwa hivyo FGM ni mbaya na haiwezi leta mafaida yote kwa mtoto ama kwa mzazi ama kwa bwana. And that's why ilikuwa imekatazwa kabisa. Na kama kuna jamii inaendelea kufanya hiyo jambo, tafadhali tungewahimiza wasiendelee, waache.
Mhm.
It is painful, it is violence to the child.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Jacinta, kuna aina nyingi za abuse ama ukipenda GBV kwa watoto ama hata watu wazima. Sijui kama kwa manufaa msikilizaji unaweza gusia kidogo types of GBV. Unajua kuna mtu anafikirianga GBV lazima mtu akushike, akuchape ama akugrab, akufanyie violence ambayo ni ya kimwili peke yake, hiyo ndo inakuwa GBV. Kuna wale pia kina baba wanapitia dhuluma pale nyumbani, lakini kwa sababu ya hofu, watasema nini, watu wataniona aje, unapata kwamba haongei, na hiyo pia inasambaza mpaka kwa yule mtoto. Mtoto anapoona baba alidhulumiwa hakuzungumza, mbona mimi nifanye nini? Nizungumze. Ama katika maisha yake ya baadaye, huu mtoto anapoona mama anavurugana na baba, pia yeye atataka kufanyia mke wake hivyo.
Asante sana kwa swali nzuri.
Mhm.
Aina nyingi sana za GBV.
Mhm.
Kuna ile tunaita physical.
Naam.
Physical unaumizwa ama mama baba wanapigana, wanaumizana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna ingine pia ambayo inaweza kuwa mzazi amepiga mtoto mpaka amemuumiza, amemkula, amemuuma, amemchoma. That is physical.
Mhm.
It can be in either way.
Na pia kuna ingine inaitwa emotional. Mawazo. Mke pale amejifungua ama hana chakula ama pesa na mzee ako nazo lakini hawezi msaidia. Instead of kumsaidia anamtukana, anamtusi, anamwambia hivi na hivi na hivi. Pia watoto pale wanakuwa emotionally affected. Wanaona vile mambo yanaendelea katika boma. Wanashindwa namna gani. That is emotional violence. Mtoto anaumia, mzazi anaumia, ama mama pia. Kuna pia wanaume being the breadwinner, saa ingine amekosa, kazi imekosa, kibarua imekosa, hana pesa. Lakini mama pale anamnyima chakula. Anasema toka kwa boma, you are the provider na hujalete chochote. That is emotional. So that is also violence. Wanaume ni vile wananyamaza, but they also pass through, undergo a lot of emotional violence. The other one is sexual. Sexual ni kama ile tulikuwa tumeongelelea kwamba mzazi ama mzee anashika msichana, ama pia mwenyewe mke na mme pamoja, because it's lazima iwe wameelewana, wamejadiliana, wamekubaliana, lakini sio kutumia nguvu. Anything that use force, hiyo inakuwa ni violence. Even financial. Pesa, tunahitaji pesa kila wakati. Fedha za kufanya kitu fulani that ndio tuweze kusurvive. Ukikosa ama ukinyimwa, that's also another kind of GBV and violence, because you are not happy and you get mental torture because of financial torture and many more.
GBV.
Thank you very much.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Hii ni mtaa yetu ama? Mama Joy, mnajua mashida zile Joy na wenzake hupitia shuleni ama? Kiongozi wa dini, unaelewa shida washirika wako wanapitia ama?
Ndio.
Chief, Kesi umetatua mingi na unaelewa mashida watu wanapitia huko kwetu ama?
Naam.
Mimi nina swali moja. Nini kinatuzuia kujadiliana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kuelewana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kutatua shida zetu na kuweza kwa pamoja?
Hakuna.
So, tupatane wapi?
Makala ya Tumaini.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya 16, makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na leo tunazungumzia masuala ya teenage pregnancy, ama ukipenda msikilizaji, kama jamii, kama mtu binafsi, kama walimu pale shuleni, je, utasaidia vipi kuhakikisha kwamba mtoto wa kike ama watoto wanaendelea kukaa pale shuleni japokuwa changamoto zipo, maskini umekithiri, we are just from COVID-19. Je, utasaidia vipi kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaendelea kuketi pale shuleni? Na leo pia niko na afisa hapa ndani ya studio ambaye anazungumzia kiundani, lakini vile vile pia msikilizaji unaweza changia hii mada kupitia nambari yetu ya studio 0710606799. Facebook ni Mtaani Radio, alafu vile vile pia tuko YouTube live. Msikilizaji, unahisi wewe kama mtu binafsi ama kama mwananchi utasaidia vipi mtoto wa kike kuepukana na teenage pregnancy japo kuwa changamoto zipo? Zungumza nasi pia vile vile unaweza chukua pale foto yoyote ama picha yoyote pale nyumbani, jinsi hali ilivyo, ukaweze kushiriki pamoja nasi na mambo yote yatakuwa sawa. Jacinta, back to our topic. Sijui kama jamii ama kama taifa vile vile ama pale walimu pale shuleni tutafanya vipi ama tutatumia mbinu zipi kuhakikisha kwamba visa vya teenage pregnancy vinapungua?
Asante sana. Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu, Ministry of Health, Ministry of Education, wameanza program ambayo inaitwa School Health Program, na hapo ni kwamba tunaweza kutembelea katika mashule na tunawasiliana na walimu pale shule ili tuweze kuongelelea wasichana, I mean kuweza kuwafundisha, we educate them, we sensitize them on the things that happening, especially pertaining comprehensive sexual education.
Naam.
Kwa sababu tumeona ya kwamba walimu, they are very busy in school, they have curriculums that they do, they have subjects that they teach, and time for sexual education ambayo haikuwa kwa curriculum, and we are praying that inaweza kuwa wataanza this time Ministry of Education. So what the Ministry of Education and the Ministry of Health are doing, we are liaising with all the schools, the school heads, and we have time to educate the learners on what is happening pertaining sexual Education, which is very, very important.
Mhm. Mhm.
And we can start according to the age. Mtoto wa miaka 5 hawezi anafundishwa tofauti na msichana wa miaka 15, sababu ni bado hajaelewa.
Mhm.
Anaenda akifundishwa, akielezewa, na kuweza kuwatambulisha wajue mwili yao vile ilivyo. Msichana aweze kujua that her private parts are private and nobody should touch them. Akiendelea hivyo, akifika 11 years, unaweza kumwelezea mambo ya sex na vile mwili yake inaendelea kukua. Adolescence ikifika hapo, the changes that she get in her body. Akiendelea kujua hivyo, na tukifika pale shule wako wengi, wanakuwa na groups, wanaweza kudiscuss and they can ask questions. That's a one way we have tried and it is working very well.
Mhm.
And also wakati wa holidays, kuna wakati tuko na seminars, tuko na activities just to let them know more about sex education, which is very, very important. Na ningehimiza ya kwamba wazazi, don't think that, ama msione ya kwamba mtoto wako akifundishwa mambo ya sex education, anafundishwa ama anaelezewa vile anaweza kuengage in sex.
Mhm.
No, we want to give them the education ya kujua ya kwamba this is wrong, this is right, na mwenyewe ajiunderstand na akuwe na self awareness ya kujua ya kwamba mimi ni mwili ni yangu na mimi nastahili kufanya 1 2 3, and where to report, where to get the information. Those things, the programs are going on in the community. We have the very many organizations that are going around. Kuliko msichana atembee, mzazi wewe hujui mtoto wako ameenda wapi. This is the best time. The teachers are very much ready to help the learners in school. Na akiwa na shida yote, hata huyu mwanafunzi ameshindwa kuelezea mzazi, the teachers are very, very supportive. We are school health, naenda kwa mashule, naongeleza watoto, especially wasichana, hata vijana, naelezea, na pia walimu tunasaidiana. Na kuna wakati pia tunaita wazazi waweze kutuelezea ni shida gani wako nazo pale nyumbani. Kuna mzazi hawezi discuss sexual education na mtoto wake sababu maybe anaogopa, anashindwa atataja nini, and that's why we come in to assist them. We can explain to them, we can let them know, and the learners ama watoto wako free na wanasikianga wako free wakishare na mtu ambaye kama mwalimu hata kuliko mzazi.
Mhm. Mhm.
Sasa tunaendelea kuwaunganisha pamoja ndio tuweze kuelimisha na tuweze at least reduce teenage pregnancies in schools.
Mhm. Ambapo ni jambo la muhimu sana mkiintroduce sekta kama hiyo, lakini ikumbukwe pia vile vile, Jacinta, ya kwamba hata pale shuleni you find that most of the children wana spend much of their time pale shuleni. But again, walimu ambao wanafaa kuwasaidia, najua kuna cases ambazo umekutana nazo ama umeweza kusikia, unapata kwamba mwalimu pia amemtelekeza mtoto, amemnyima haki yake, wakati ambapo solution inafaa ipatikane shuleni. As a health practitioner, how do you address such an issue?
Yes, that one has been happening in some isolated cases.
Mhm. Mhm.
That's why I said from the beginning, we are starting with the sex education in schools as early as possible.
Mhm. Mhm.
Akiweza kuambiwa na mwalimu niletee vitabu kwa nyumba yangu, ni kwa sababu alikuwa ametrust huyo mwalimu kabisa. Anajua mwalimu hakuna, ni kama mzazi wake wa pili. But ukiweza kumwelezea ndio umeambiwa pale upeleke vitabu, you have a right to say no, ama mwende mkiwa wawili. Now she'll understand that yes, there are some things that can happen. That's why I mentioned education. Education is very important. We create awareness to them and tell them this can happen. These are the dangers of engaging in sex. And you please don't be so close to the other or the opposite sex because of 1, 2, 3. They will understand very well. In schools, we are also monitoring that, and we also follow. And they can open up and tell us, ndio mwalimu siku moja alinifanyia 1, 2, 3 na sijawahi sema, and they'll open up. So they continue with counseling, and also the teachers, we try to, through their platform, discuss the same things, because we know it has been happening on a few isolated cases. What we do, let's just give them the knowledge. Let's just sensitize the learners and the girls especially on sexual education, from prevention to the cure and also to the referral part of it.
Mhm. Mhm.
And it will help a lot.
Mhm.
Thank you.
Thank you very much. Jacinta, tuko holiday. Alafu pia vile vile tunaelekea sherehe za Krismasi.
Yeah.
What strategies have you put to help these children hivi visa visije vikaongezeka tena wakati huu wako katika holiday? Unajua sherehe ikikuja, sherehe ipo tu, lazima huwezi epuka. Sherehe iko, lazima watoto pia watakuwa wakisherehekea. But how strategies, ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba jamani watoto wako a bit safe?
Thank you very much. That's why even being here at Mtaani Radio is a very good platform, kwa sababu wazazi wanasikiza na waweza kutumia hiyo jambo.
Mhm. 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 Naam.
So one of them is the platform of sensitizing them, especially through the media.
Mhm. Mm. Mhm.
This being one of them.
Mm.
Also the social media, and also in the churches, in the congregation, in the community.
That's what we are preaching all the time. That's what we are doing all the time. Mentorship. We want to talk to these people. This time of holidays, this time of festive, kila mtu anataka kuwa na raha zake, but there is a limit. Wakiweza kuelezewa, wakiweza kuongeleshwa kwa njia ambayo inafaa, let's be our role model of these girls. Wakiona kweli wazazi, wewe mwenyewe umeenda raha zako, umeacha mtoto na nani? Be always knowing where your child is. Wengine wamekuwa na tabia kwamba shule zikifungwa, watoto wanapelekwa nyumbani ama wanapelekwa mahali fulani, wanaenda kuishi kwa sababu unaona mtoto anakusumbua. Je, unajua anafanya nini pale? Ako na nani? Unaweza fikiria uncle yake ni safe sana ama brother yake, but it has even been now sexual violence is coming to the person immediate relative because ulitrust yeye na mtoto wako, especially msichana wa kike. So mtoto wa kike, the best thing, let's be role model. Kuna counseling, wanafundishwa mambo mengi wakati wako. Let your children engage themselves. Wakati wa sherehe saa hizi, jua mtoto wako ako wapi, ako na nani na anafanya nini. Na zaidi ya yote, akuje akuelezee mambo ambayo anapitia, asije akajifungia mwenyewe akakuwa na hiyo mambo. Muengage kwa holiday classes. They have a long holiday, at times anaenda hata kama ni 2 hours. Mwelipeleke pale, kuna wasichana, kuna peer pressure wanaongeleshwa, kuna counseling, kuna mentorship zinaendelea, na kama huwezi ukaelewa yoyote, kuna nyingi, enda pale kwa facility yoyote, watakuelezea zaidi. Kuna wasichana ambao saizi wako, we call them camps, wanaenda kusomeshwa zaidi na wanaweza kuelezewa hayo mambo yote. Hata pia kwa runinga, it is very important. Kuna wakati inafika programs wanafundishwa hayo maneno. Please wazazi, ni wakati wa sherehe, ni mzuri kusherekea, but be on the key about these teenagers and where they are and what they are doing. Thank you.
Very true. Saizi tuko katika pia sherehe za Krismasi vile vile, if someone, mzazi pale nyumbani ama mwananchi wa kawaida, perceives a child that is abused, sijui kama kuna zile free toll number, zile hotlines ambazo mlikuwa nazo kama Wizara ya Afya ambazo mtu anaweza tumia.
Kuna 1195 ambayo unaweza piga, ukaweza kuelezewa zaidi, naweza kuzungumziwa, anaweza enda kuchukuliwa ama atumie njia yoyote. Pia ukienda kwa ofisi yoyote ambayo iko karibu na wewe ya serikali, kuna mtu pale atakusaidia. Ukienda kwa hospitali, ukienda kwa chief, ukienda kwa police, that's something that is taken very, very seriously. Sasa msichana asidhulumiwe ama kijana asidhulumiwe na kunyamaza. Speak out. Tunawaambia kwamba umedhulumiwa, ndio, hata hujui police station iko hapo, kimbia kwa jirani mwenye una trust na umwambie. Don't shut up, don't keep quiet, because it's going to ruin your life. And the best thing is that the first 72 hours are very important. So usingojee kesho ama kesho kutwa, saa hiyo hiyo, ikiwa ni saa ngapi, kusaidia upiga hiyo simu na watakuja kukusaidia pale ulipo. Tafadhali msinyamaze, report, the earlier the better. Thank you.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri. Nimepata siri.
Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa, msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC. Leo imekuwa ni makala ya 16.
ama ukipenda week 16, ya kuhakikisha kwamba jamani, tunazungumzia masuala haya ya kuweza kuwasaidia watoto kuendelea kukaa shuleni, japokuwa kunazo changamoto, lakini wakaweze kuzishinda na waendelee kukaa shuleni. Pia vile vile, msikilizaji, unaweza changia hii mada ama vile vile unaweza tuma ujumbe wako, swali lolote kupitia kurasa zetu za Facebook Mtaani Radio, Twitter @MtaaniRadio, ama ukatumia nambari yetu ya studio 0710606799. Facebook tupo live na mambo yote yatakuwa sawa, msikilizaji. Pia unaweza chukua picha ya jinsi hali ilivyo pale nyumbani, kipi ambacho unakipitia wakati huu tunapoelekea sherehe za Krismasi, na itakuwa vizuri sana tena zaidi. Jacinta, sijui tunapoelekea kumalizia malizia mazungumzo yetu, kwa sababu naona hata muda wako ninaweza kuwa nimeuchukua na shughuli zingine naamini uko nazo. Tunapomalizia mazungumzo, je, unalo neno la mwisho ambalo unaweza zungumzia pale mzazi pale nyumbani, hasa tukiwa katika maandalizi tu? Najua saa hizi ndo wakati duka inapata vitu ziliisha juu Christmas, kuku zinakimbizwa. Advice gani unaweza ambia mzazi wakati huu tunapelekea sherehe za Krismasi, na kile ambacho pia unaambia mtoto pale nyumbani anapojiandaa kurejea shuleni Januari?
Asante sana. Basi ningependa kwanza kuongelesha mzazi. Mzazi ni vizuri sana na ni shukrani na ni baraka ya kwamba uko na mtoto hapo. Mfanye awe rafiki yako wa karibu, mwongeleshe tafadhali. Hapo wewe ndio we mzazi wake, wewe ndio unaweza mjua zaidi, na mkiwa na ile trust, akikutrust na akikupenda, hakuna jambo huwezi, utakuwa umemsaidia mahali pakubwa sana. Kama huwezi, mtafutie counselor ama mentor ambaye anaweza ongea na yeye, especially wakati huu wa holidays. Ndio mtasherekea na yeye vizuri, zawadi ambayo utaweza mpatia vizuri kabisa wakati wa Christmas, kando na chakula na nini, pia ni zawadi ya kuweza kumjulisha mengi na kumwelimisha. Na hiyo ni jambo ambayo hatawahi sahau maishani mwake. Msichana, mtoto naye ambaye ako pale nyumbani, this time ni kuna holiday, ndio kuna sherehe. Be careful, take care of yourself. You are wonderful, you are beautiful. Please, please take care of yourself. Avoid pressure, peer pressure. Usiende kutembea na watu ambao watakupoteza, na in case upatane na shida kama hizo ama hujui what to do, we are always there. You can call us and you can visit us any of the facilities or any of the offices za serikali, tunaweza wasaidia. Take care of yourself this time before you go back to school. Hatutaki watu warudi shule wakiwa na pregnancy ambayo hawakutoka nayo. Wakati huu watu ni wengi, sherehe ni nyingi, watu wanatumia wakati kama huu na mambo mabaya. Wanaweza kuwa this is the time wamesema lazima atakupata na kutafuta na njia zote. Ukiwa msichana, ukiwa kijana, take care of yourself, your body and your health is very very important, ndio uweze kufurahia ukirudi shule next year. Hata wale wamemaliza, you can now go to colleges and other things you can do, and because you can avoid things like teenage pregnancy. Na teenage pregnancy sio yenyewe peke yake, inakuja na madhara yake, inakuja na HIV, inakuja na cancer, inakuja na mental health and many other things which are not good. We have also witnessed death among the young girls. So it's important that you avoid that. Keep yourself safe, take care of yourself, and above all, report in case of anything. Thank you very much.
Asante sana Jacinta kuwa pamoja nasi katika makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC. Thank you very much.
Karibu, nashukuru sana.
Nimepata siri.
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 Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu.
Kwenye makala ya Tumaini.
Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kupitia majadiliano, tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi. Ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Happy holidays.
MTAANI Radio.
Happy holidays. Merry Christmas.
Ndani ya Mtaani Radio.